Okay, karibuni sana wote wafuatiliaji wa channel Richstar. Hakika mnanipa support kubwa sana kwa sababu naona channel yangu inakuwa kiasi kwamba naona kabisa kwamba kumbe kitu ninachokifanya kina faida kubwa sana katika jamii. Sasa siku ya leo nitafanya tutorial ambayo pia kama hivyo mnaweza kuniona kwa sababu siku moja moja watu wanawish kuniona, wanasema ah, huyu Richstar tunataka tumuone ni nani, ni mbabu au ni kijana? Mimi ni kijana tu kama wewe. Kwa hiyo siku ya leo nitafanya tutorial ya jinsi ya kutengeneza bana. Umeona? Kwa hiyo nitakatengeneza bana, kuna process ambazo tunazipitia. Process ya kwanza ni kukusanya vipimo. Process ya pili tutakusanya picha zetu, na process ya tatu tutaingia kwenye Adobe Photoshop au ama Adobe Illustrator kuweza kufanya vitu vyetu kama tunavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo sasa hapa na roll up banner kama unaweza kuiona, hii ni roll up banner imekunjwa, ndio maana inaitwa roll up banner, kwamba unai roll up, yani unaikunjua. Kwa hiyo sasa tutaikunjua hiyo roll up banner ambayo ilishafanywa, tutaipima vipimo vyake. Tukisha vipima vipimo vyake, tunavichukua vipimo, tunaenda kwenye kule kwenye Adobe Photoshop, tunaanza kuweka vipimo vyetu na tunaanza kudesign ili baadaye ukienda kuprint usipate shida kuona vipimo vimekuwa vimepelea. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitachukua stick ya roll up, nitaikunja hivi ili niweke hapa niweze kupima hii roll up kama inavyofahamu. Nitaikunjua hivi kama hivyo unavyoweza kuona, hii ni roll up, ni artwork ambayo ilishakwisha designiwa, unavyoweza kuiona hapo. Yeah, ni roll up hii imedesigniwa mambo ya Healthy Eating Academy. Kwa hiyo nitachukua tape yangu hii, nitaanza kupima. Sasa katika kuzingatia unavyopima vipimo lazima uzidishe kidogo, ili kwa sababu roll up kule inaenda inachongwa. Kwa hiyo ikichongwa inakuwa haina shida, na huku hii roll up imemezwa, imeingia ndani kidogo. Kwa hiyo kwa mfano sasa labda napima urefu kuanzia hapa napima mpaka chini huku, imeenda sentimita no, ni futi 6 na inchi kama 78, lakini tutaweka inchi 80, tunazidisha inchi 2. Kwa hiyo ni inchi 80 kwa urefu. Kwa hiyo tunakuja na upana tunapima na hapa tuone ni ngapi. Kwa hiyo unaweza ikawa nimeenda futi 1, futi 2, tutaweka inchi 35, inchi 30, inchi 34. Kwa hiyo roll up banner yetu urefu ni 80 na upana ni inchi 35. Kwa hiyo baada hapo tutavichukua hivi vipimo tunaenda kuviweka kwenye Adobe Photoshop au Adobe Illustrator, nategemea ni programu gani tutaitumia kutokana na ugumu wa kazi, lakini Adobe Illustrator ndio itakuwa vizuri zaidi kwa sababu unaweza kuona hii roll up banner, unaweza ukaona quality yake inaridhisha, iko clear kwa sababu design kwenye Adobe Illustrator. Kwa hiyo naomba tuhamie kwenye Adobe Illustrator.
Kwa hiyo baada ya kukusanya vipimo vyetu, kinachofuata ni kazi ya kudesign, na nitatumia programu ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitaenda kwenye file, nitaenda new, au unaweza ukabonyeza Control N kama unatumia Windows laptop au PC, na utaweza kubonyeza Command N kama unatumia Mac. Kwa hiyo nitaenda hapo, nitabadilisha points, nitaweka kwanza kwenye inch kwa sababu kule tulifanya vipimo vyetu katika inch. Kwa hiyo katika inch kwenye artboard nitaweka moja hapa, na inchi upana tulisema ni inchi 34 na urefu tulisema inchi 80. Kwa baada ya hapo unaweza ukarudisha tena kwenye pixel kama hivyo unavyoweza kuona, nitaweka okay. Kwa hiyo bana yetu itakuwa kama hivi. Hatua inayofuata Nitaweka rula ili kazi zetu tunavyoziweka ziwe ndani, zisije zikakatwa wakati bana inachongwa. Kwa hiyo nitaweka rula zangu kama hivi, nitavuta kama hivi, na huku chini nitaweka mpaka hapa. Kwa hiyo vitu vyangu natakiwa viwe ndani humu. Kwa hiyo kitu kinachofuata kingine ni kwamba nitaenda nita place picha. Kwa hiyo nitaenda file, place, picha. Kwa hiyo baada hapo nimeiona picha yangu, nitatumia picha hii. Sasa picha hii nitabidi nitumie katika mazingira ambayo ita fit. Kwa hiyo nitaweka hivi kwa sababu content zangu nataka mtu akae center kama hivi. Nitafanya haraka haraka kidogo. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Nitachukua pen tool, nitachora hapa, nitachora na hapa hivi, nitachora hivyo. Baada hapo hii layer nitaenda nitafill rangi, nitaenda edit copy, edit paste, nitaiweka pembeni, nitaziselect hizi zote, nita right click, nitaenda make clipping mask. Baada ya kutengeneza clipping mask, nitachukua hii, nitaenda arrange, send backward, nitaiweka hapa, lakini nitaishusha chini kidogo, itakuwa kitu kama hicho. Nitabadilisha rangi, nitaweka rangi inaendana na kucha zake ambayo ni ile pale unavyoweza kuiona. Kingine ninachotakiwa kukifanya, nitaweka logo ya mtu husika, kwa nitaenda place linked. Logo yake ni hii, kwa hiyo nitaenda nita place logo hapa kama hivyo unavyoweza kuona, nitaweka hapo kwa haraka haraka tu, tuende na muda vizuri. Nitachora mstari hapa kutenganisha logo na vitu vinavyofuata. Nimechora line kwa nitaweka stroke, ambayo stroke nitaweka rangi pink. Stroke line nitaishusha chini. Baada hapo nitaandika vitu ambavyo anavyovifanya mdada, ambavyo ni font inaonekana ndogo, kwa delete kwanza, nenda kwenye font, click, afu weka 72. Kwa ni nitaandika vitu ambavyo anavyovifanya. Nadhani ndogo sana, kwa nitaweka kubwa kutosha kama hivyo. Kwa nita copy, nita paste kama unavyoweza kuona hapo. Okay, kwa hawa wote nitabadilisha rangi, nitaweka rangi ya pink kama hivyo unavyoweza kuona. Nita zoom, nitatengeneza kidude hapa, bullet, nitaweka rangi fulani nzuri, copy, nitapaste kwa kama hivyo, nitapaste tena, nitapaste tena kama hivyo. Okay, hapo inakuwa tayari. Kinachofuata nitaweka bana tena, nitaweka kidude hapa, Hivi nitabadilisha rangi, nitaweka hiyo. Baada ya hapo nitachora viduara vitatu kwa haraka haraka. Kiduara cha kwanza nitaweka hapa, nitacopy, nitapaste, nitapaste tena kama hivyo. Kwa nitaenda place linked hapo, nitaanza ku place picha nyingine za kusapoti hii kazi. Nitachukua huyu, nitaplace hivyo, nitaweka hapa, nita click huyu wa nyuma yake, nitasema arrange bring front, nitampandisha juu, nita click huyu, nitamscale kwanza, make clipping mask, tenda kwenye stroke yake nitaweka mfano 7 hivi au tuweke 10, alafu tuweke rangi nyeupe stroke yake. Kwa unaweza kuona ina stroke pale. Kwa nitaenda place tena linked, nitachukua hii nitaweka kama hivyo, nita transform arrange bring front, nitaweka katikati hapa, nitaweka na huyu, nitaweka clipping mask kama kawaida, nitamsogeza huku kidogo iweze kuonekana vizuri. Naye nitaenda kwenye stroke yake, stroke yake nitaweka 10 kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaenda place link tena, nitatumia huyu sasa hivi, sogeza pembeni kidogo, arrange bring front, nitamsogeza hivi, nita select na huyu, nita right click, nitasema make clipping mask. Baada hapo nitaenda kwenye stroke yake nitaweka 10. Kwa hiyo hapo nakuwa kwenye hivyo viduara nishamalizana navyo, lakini hapa pako plain, kwa hiyo nitatengeneza mazingira ya kupafanya pasiwe plain. Kwa hiyo nitapunguza huyu hivi na huyu nitapunguza hivi, nitaenda place picture hii, place nzima nzima, nita create shape kama hivi unavyoweza kuona. Nitasema make clipping mask, nitapandisha juu, arrange send back, nitakaizame ndani kama hivi. Okay, baada hapo nitachora kishape kingine kidogo dogo ambacho kishape nitaweka rangi hiyo. Okay. Baada hapo nitaweka slogan refresh, lakini nitaacha sababu tu ya tutorial nitaacha. Kwa hapa chini nitaweka contact zake huyo mhusika, ambapo nitaandika hapo. So ni leo Pause video na nika adjust baadhi ya vitu, kwa unaweza kama unavyoona hapo, vitu vimekaa vizuri zaidi. Isipokuwa tu hii rangi nilibadilisha. Hii rangi nilibadilisha, mwanzo ilikuwa ni hivi, unaona. Kwa vitu kama hivyo, vitu vingine ni kama kawaida. Na picha nazo nikabadilisha, nikaweka za kucha nyingine. Hapa nikaweka hii neno hapa, nikachora na hiki kishape ambacho hiki kishape nilikichora kwa urahisi tu, nilifanya hivi. Baada hapo nika select corner, nikai move kwenda kushoto, select corner nika move kwenda kulia, baadaye nikaziselect hizi corner kama hivi, nikaiselect kama hivi. Kwa hiyo baada hapo nilivyokuja kuiweka hapa kikatokea kitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi, ni swala tu la creativity yako. Kwa kama unavyoona hapo banner yetu imekamilika, ni very easy, very simple. Kama una swali unaweza ukaniuliza hapo sehemu ya comments.